Leo nataka nifanye video maalum kwa ajili yako wewe ambaye watu wengine wanakuita curse breaker, mwana mapinduzi, mtu wa kuvunja tabia za kimzunguko, kuvunja mazoea na kutengeneza mwanzo mpya. Amazing day, amazing moment. I am the son of Zwangendaba here. Kuwa na furaha ni uchaguzi, afu nimechagua kuwa na furaha. Kama umekusudiwa kuvunja laana fulani katika familia yenu, katika ukoo wenu. Na nikisema laana namaanisha mambo, hali, tabia zinazojirudia ambazo hazina manufaa katika maisha yenu, imekuwa ikiwanyonya katika familia na kwenye maisha yako. Sasa kama umekusudiwa kuvunja, ziko dalili ambazo zinaonekana tangu mwanzo unapokuja katika sayari dunia. Kuna mambo mengi yanakutokea kwenye maisha yako, unajiuliza maswali, kwa nini mambo haya yananitokea? Kwa nini nimekuwa na struggle sana? Yaani umekuwa mtu wa kustruggle, unapambana sana. Unaona kana kwamba mapito yako yanakuwa beyond average, yani yanavuka watu wa pia yako, watu ambao wa haliba yako wanasema. Kuna sababu, na yamkini hii video itakuwa na maana sana kwako siku ya leo. Mambo mawili ya umuhimu sana natakiwa uyazingatie. Jambo la kwanza, hupaswi kumlaumu yoyote wala kujilaumu wewe mwenyewe katika yale uliyopitia na hali ulionayo na mambo unayopambana nayo, haso zako. Hupaswi kumnyoshea kidole mtu yoyote. Wabobezi wa kubadilisha mambo wameondoka katika ulimwengu wa kuwalaumu watu na kujilaumu na kwenda katika ulimwengu wa kubadilisha hali. Kwa hiyo toka katika kunyoshea watu vidole, kwa sababu si kuna mjomba fulani, si kuna shangazi, si kuna bibi, kwa sababu baba kilimtokea hivi, si kuna mtu fulani amenifanyia hiki ama nilifanya hiki ndio maana imekuwa hivi. Hizo ni lugha za walioshindwa, za waliokata tamaa. Kwa hiyo wewe umekusudiwa kuvunja hiyo. Kama umekusudiwa kuvunja hiyo, anayeleta mageuzi na mapinduzi na kutengeneza halaumu mtu yoyote, anachukua hatua. Jambo la pili, hii video inakulenga wewe kama hizo hali ambazo nazizungumzia hazijaanza tu na wewe. Ukiangalia wazazi wako wamepitia struggle hiyo hiyo na vizazi vilivyowatangulia, hata na baadhi ya wanafamilia yenu kwenye hiyo line mlionayo. Kwa hiyo wewe ndio kama mtu wa kwanza ambaye unakereketwa na umechukua hatua ya madhubuti, yani una msukumo wa kuchukua hatua kubadilisha mambo, utoke katika ile pattern. Kwa wewe ndio ninakulenga. Na naposema hizi hali, tabia za kimzunguko ama laana, inaweza ikaja katika namna ya mateso tu kwenye familia. Kwa maana, kwa mfano, unyanyasaji. Familia inakuwa na mahusiano mabovu, yani kila mtu kwenye familia amekamatwa katika aina fulani ya mahusiano ya kumtesa, ya kumuumiza, ya kumnyanyasa, narcissistic dynamics. Inakuwa ni kitu imetembea hiyo, na wengine ni watu wanyanyasaji wako kwenye hiyo familia yenu, wanawanyanyasa watu wengine na kuwaumiza watu wengine. Imekuwa ni trend, imeenda namna hiyo. Ama inaweza ikawa ni kifungo fulani cha uraibu wa kemikali fulani, labda ulevi wa namna fulani wa kitabia ama wa kikemikali. Au inawezekana hali ya uchumi, struggle ya kiuchumi. Inawezekana uko na watu wapambanaji, ni familia ya watu wanapambana, wanapata nafasi fulani fulani nzuri, hata wanakuwa na kazi nzuri, lakini wana struggle kiuchumi, they are not free. Au hata kama wanapata pesa hawafurahii zile pesa yao, they are not enjoying that success and that abundance ambao wanakuwa nayo. Kwa hiyo ni mzunguko tu wa maumivu, ni mzunguko tu wa mateso na mahangaiko. Ama inawezekana ikawa ni magonjwa fulani yamekuwa yakijirudia, yamekuwa yakiwatesa, yamekuwa yakileta headache. Sasa inakuwa hivi, mara nyingi hizi tabia za kimzunguko zinakuwa sehemu ya familia, zinakuwa ni mazoea kwenye familia. Nyingine niseme, nyingine inaweza ikawa ni mifumo fulani ya kiitikadi. Kuna familia nyingine zimekamatwa katika mzunguko wa kiitikadi, itikadi labda ya kidini au itikadi ya kisiasa fulani au ya kimila fulani, ambayo imekuwa kama gereza ambayo limewakamata wale watu. Inafika mahali wewe unasema hivi hivi, kuna ulazima wa hiki kitu kuendelea? Kwa watu wengine wanaona ni kawaida, au hata kama wananyosha kidole wanaongea, huwa wanaongea tu katika namna ya kupiga story, lakini anatokea mtu mmoja anasema kuna kitu hakiko sawa, kuna hali haiko sawa, mbona kama hatuko huru katika hii situation, alafu mbona kama si mimi tu naye struggle, mbona na yule, mbona na yule. Ukianza kuona unakereketwa Na hali fulani, tabia fulani ya kimwendelezo, unataka kujua chimbuko lake, inakuumiza sana unavyofikiria na ungetamani usiiendeleze hiyo, basi wewe umekusudiwa kuvunja. Sasa mara nyingi mtu wa kaliba yako, mtu wa aina kama ya kwako, watu hao waliokusudiwa kuvunja tabia hizi za kimzunguko kwenye familia, huwa wanapokuja katika sayari dunia wanakuja na nuru ya kipekee na mwangazo wa kipekee. Kumbuka roho zetu na nafsi zetu ni nuru, ni mwangaza, ni nguvu, ni nishati ambayo inajidhihirisha kama nishati ya mwanga. Inakuwa kule ndani, kila mmoja yuko na namna yake, inakuwa na rangi inayojitegemea ya tofauti tofauti, inakuwa na texture tofauti, si unaelewa? Kwa hiyo unapokuja kama wewe ni mtu uliyekusudiwa kuvunja hiyo kitu kwenye familia, unakuja na nuru ya kipekee, unakuja na nuru ya tofauti katika hiyo familia. Ulipokuja, ulipozaliwa, nuru yako haikuwa nuru ya kawaida, ilionekana. Sasa kumbuka, katika sayari dunia, katika ulimwengu, hatuko wanadamu tu, ziko entities nyingine za kiroho na zenyewe zinanufaika na sisi wanadamu, na zenyewe zinaishi maisha yao, japo ufahamu wao na wakwetu ni tofauti, kwa maana ya kwamba kama sisi tunavyojiona tunaufahamu, tunafanya mambo yetu, tunashindana na nini, na wao ni hivyo hivyo, lakini wao wako kwenye level nyingine tofauti na sisi. Sasa wanadamu wengi huwa hawatambui hizo, lakini tunahusiana nazo kulingana na aina ya matamanio tulionayo na aina ya mawazo tulionayo, ndio tunawavuta wale hivyo viumbe vingine. Kwa hiyo kwenye familia ambayo inakuwa na hizi tabia zenye kuwaletea mateso na masumbufu, huwa ni familia ambazo zinakuwa zimeminywa. Yaani mnavyokuwa katika maumivu, mnavyokuwa katika mahangaiko, mnakuwa mnaminywa, mnavyominywa mnatoa nguvu. Kwa hiyo vile viumbe vingine vinakuwa vinanufaika na hizo familia, zinapata nguvu kupitia yale mateso na yale mahangaiko ya wale watu. Kwa hiyo wewe unapokuja na nuru yako ya kipekee, zile nguvu zinakutambua, zinakuelewa from the beginning, tangu unatungwa mimba. Na ndio maana watu wa namna hiyo huwa wanakuwa na vita kali zaidi tangu wanazaliwa. Wengine wanaweza kukaa tumboni hata miezi 12 utoki. Mahangaiko ambayo mzazi atayapata yule mama katika kuzaliwa kwako. Wengine wanazaliwa kabla ya wakati. Yaani yote ile ni harakati ya kukurupuka katika zile nguvu zinapambana namna gani kuzuia hii nguvu isije, kwa sababu wanakuwa wanajua hii nguvu imekusudiwa kupambana na situation ya hali iliyopo. So unazaliwa, tunaweza kutana na kindumbwendumbwe. Ukitoka pale umekuja katika sayari dunia, utaanza kugundua, unaanza kuwa na wengine magonjwa mabaya mkiwa watoto wadogo, wengine ajali mbaya ukiwa watoto wadogo, na wengine utaona miongoni mwa wazazi, kama katika miongoni mwa wazazi yuko ambaye tayari nafsi yake imetafunwa, yani nuru yake ile imetafunwa, amekamatwa na zile nguvu nyingine. Kwa zile nguvu nyingine zinakuwa zinamtumia yule mzazi kukudhibiti. Kwa wengine unakuwa umedhibitiwa na miongoni mwa wazazi ambaye anakuweka karibu kupitiliza katika kiwango cha kupoteza utambulisho wako. Unakuwa unaona kama mnapendana, wewe unaanza kujiona kama unampenda sana huyo mzazi, lakini kwa kifupi, katika lugha ya ndani ya nguvu yako unakuwa umeuza utambulisho wako kwake yeye. Unakuwa unaanza kumfikiria yeye, unakuwa umeunganika naye, unakuwa sehemu ya nafsi yake. Kwa unapoteza ile nafsi yako ya asili ambayo imekusudiwa kufanya jambo fulani. Wengine mnapokuwa so independent, unapokuwa mtu wa kujitegemea tegemea sana, basi katika wale wazazi